Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Sikiliza Ahmedally kuhusu kundi la kwanza.
Imeondoka alfajiri ya leo ambalo linamhusu Onana. Ameondoka vile vile Jean Baleke, ameondoka kocha wa viungo kwa maana ya physio, na watakutana Ankara pamoja na Kramo. Kwa hilo ndio kundi la pili ambalo limeondoka alfajiri. Ninapozungumza na wewe hivi sasa wako angani wanapepea.
Sawa, anavyozungumza nasi hivi sasa wako angani wanapepea kwenda kule
Taxi.
taxi kule 2K kule kwa kina Osman Bey. Sasa najiuliza hapa kwamba vipi kuhusu Clatous Chota Chama? Ahmed Ally Chama hayupo Chama.
Chama hajaondoka na swala lake lipo katika viongozi wa juu, lipo kwa viongozi wa juu akijaribu kulishughulikia. Atakapoamriwa basi kuwajulisha, lakini Chama hayupo katika safari hii ya kundi la pili la wachezaji wanaoelekea Uturuki. Taarifa yake itatolewa, itakuwa ni nzuri kwa sababu bado ana mkataba na Simba kwa muda wa mwaka mmoja. Mchezaji akiwa na mkataba na wewe anakuwa ni mali yako. Kwa hiyo taarifa yote itakayotoa hapo itakuwa ni taarifa nzuri kwa mashabiki wako.
Itakuwa ni taarifa nzuri kwa mashabiki. Bado tuna hoji, bado tuna maswali kwenye vichwa vyetu. Chama, Chama, Chama jamani. Anaidai Simba Chama? Au ndo kiburi tu?
Tushikilie hapo, lipo kwa viongozi wa juu, lakini taarifa tu ni kwamba hana anachokidai kutoka Simba hata kitu kimoja. Kwa hiyo kwa upande wetu tuko salama sana dhidi yake. Kwa hiyo taarifa zaidi viongozi watakuja kusema nini anahitaji na kitu gani kinatakiwa kufanyika ili maisha yaendelee kwa 100% kwa sababu ana mkataba na Simba Sports Club. Muhimu hapa tunaangalia mkataba, ndo kitu pekee ambacho kinamweka mchezaji kwenye club. Ana mkataba na Simba kwa muda wa mwaka mmoja, kwa maana miezi 12. Mkataba wake unaisha Julai 30 mwakani 2024. Kwa Simba wala hatuna wasiwasi hata kidogo.
Kachama akajasafiri Kachama. Ha? Akajaenda na timu Kachama.
Raundi ya kwanza hajaenda.
Akakwenda. Raundi ya hajaenda.
Raundi ya pili
Unajua Chama, kwanza tukubali kwamba Chama ni mmoja kati ya wachezaji ambao ni mhimili mmoja mkubwa sana. Lakini kuna maneno ambayo sasa nimeanza kuamini kwamba kuna uwezekano Clatous Chota Chama kuna mgogoro baina ya klabu ya Simba, lakini juzi kati nilikuwa najaribu kuangalia kwenye baadhi ya vyanzo vya kuaminika, wanataja kwamba Mwamba hakubaliwi.
Yeah.
Yani hakubariki na Robertinho.
Yaani tunapozungumza hapa mimi na wewe Dani
Yani hakubariki na Robertinho.
na viongozi washagawanyika pale.
Yani Robertinho, yani pale kuna uongozi ambao unamhitaji Chama bakie, lakini kuna uongozi ambao wapo kwa upande wa kocha mkuu wa klabu ya Simba Robertinho Vieira. Robertinho Vieira naye pia kule Uturuki hayupo. Unajua kule Uturuki hayupo.
Hayupo.
Amesafiri, yuko Brazil.
Yuko Brazil.
Alafu Juma Mgunda yuko Tanzania.
Kwa hiyo timu iko na nani sasa?
Tanzania.
Sasa unajiuliza kocha wa viungo ndiye ambaye yuko kule kwenye nchi ya Uturuki.
Kocha wa viungo. Fitness.
Leo hii Mwamba Lusaka na pia bado hajasafiri. Kulikuwa na mgogoro baina ya Mwamba Lusaka na hapa maneno ambayo nimeanza kuiamini, kuna uwezekano hata yeye mwenyewe yale maneno ambayo aliweza kuzungumza kwamba Mwamba Lusaka kwamba mimi mkataba wangu baina ya Simba na mimi Chama ulimalizika msimu 22-23, na kwenyewe sasa tunaanza kuamini. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa uongozi wa Simba chini ya management ya Simba na benchi la ufundi ambao wako huku Dar es Salaam wanajaribu kumshawishi kwa namna gani jinsi ambavyo aendelee kubakia katika viunga vya Simba. Kwa sababu gani? Amekuwa ni muhimili mmoja mkubwa sana. Yaani unapozungumzia hapa Simba kuweza kufanya vizuri katika misimu hii ambapo Mwamba Lusaka yupo, tunazungumzia mchango mkubwa mtokana na Mwamba Lusaka. Na ndio maana ukija ukiangalia baada ya kuweza kuondoka Mwamba Lusaka kaelekea katika klabu ya RS Berkane, pale katikati katika eneo la kiungo washambuliaji ulianza kuyumba. Baada ya kurudi tukaona kwamba moja kati ya timu ambayo inatengeneza assist nyingi za magoli ikawa ni klabu ya Simba. Kwa nini? Kwa sababu pale katikati kuna mwamba anaitwa Clatous Chota Chama ama Triple C. Lakini haijaishia hapo. Msimu 22-23 katikati ya msimu kwenye dirisha dogo la usajili mwezi Januari wakaongezewa mtu mmoja anaitwa Saido Ntibazonkiza. Wamekuja wakatengeneza maelewano makubwa sana. Yaani moja kati ya safu ya kiungo ambayo imekuwa ni bora zaidi kwenye msimu huu kwangu mimi ukinitajia Nitakwambia kwamba ni safu hii ya Chama na Saido Ntibazonkiza. Sasa hao watu tayari wameshaonyesha kwamba wameshatengeneza chemistry ambayo ni nzuri zaidi katika eneo la kutengeneza magoli. Leo hii unakosa huduma ya Chama, na ndio maana sasa uongozi wa Simba mpaka hapo kuna watu ambao wameshagawanyika. Kuna wale ambao wanamuunga mkono kocha Robertinho, lakini kuna wale ambao bado hawaafiki kwamba Mwamba wa Lusaka aweze kuondoka kwenye klabu ya Simba. Kwa nini hawaafiki? Kwa sababu wameona mchango wake wa Chama ni mkubwa zaidi, lakini pia kumbuka Chama naye ni big profile. Yaani tunapozungumzia Chama ni mchezaji mmoja ambaye amejitengenezea kaufaruma kake kwenye klabu ya Simba. Amejitengenezea umaarufu kupitia mashabiki wa Simba na wapenzi wa Simba na wanachama wa klabu ya Simba. Na ndio maana wanaamini watu wengi kwamba asipokuwepo Chama, timu wakati mwingine tunacheza lakini tuna hustle kuweza kutafuta matokeo, lakini anapokuwepo Chama inakuwa ni rahisi washambuliaji wa klabu ya Simba kuweza kupachika magoli, kwa sababu tayari kwa mtu ambaye kazi yake ni kuweza kutengeneza nafasi kuhakikisha kwamba watu wanafunga. Hasa kwenye swala la maslahi, hakuna mtu ambaye hapendi kwenye maslahi, na ndio maana leo tunashuhudia kuna watu wanaondoka katika vilabu vyao wanaelekea kwenye vilabu vingine. Why? Kwa nini wanaondoka? Sio kwamba namba wapate, namba wanapata kwa sababu gani? Tunaangalia nini?
Mas.
Maslahi. Ukija ukiangalia Chama, of course ni mmoja kati ya watu ambao ni muhimu sana kwenye klabu ya Simba, lakini yeye anachokudai ni kwamba mkataba wangu uliishia mwisho wa msimu 22-23, lakini uongozi wa Simba nao pia anasema kwamba bado Chama ana mkataba mpaka mwezi wa 7 tarehe 30 mwaka 2023. Sasa hapa maana yake kuna mgongano. Huyu anasema kwamba mkataba umeisha 2022-23. Halafu huyu Simba anasema kwamba bado na mkataba wa mwaka mmoja. Kama ana mkataba wa mwaka mmoja, mimi na imani, kwa sababu sheria za FIFA zinasema kwamba mchezaji akibakiwa na kwenye mkataba miezi 6 anaruhusiwa kwanza kutafuta timu, lakini kama akiwa na mwaka mmoja haruhusiwi. Kama kuna timu ambayo inamhitaji, basi timu ndo ambayo iweze kuwasilisha nini ofa kwa klabu husika. Lakini la si hivyo, kama akianza kugoma hivi, kama Simba kweli anachosema kwamba ana mkataba mwaka mmoja, maana yake wao Simba wana uhalali na Clatous Chota Chama hata kuweza kumchukulia hatua za kinidhamu inawezekana, lakini kama ameshamaliza mkataba, manake huyu ni free agent. Timu yote ambayo itakayomhitaji wanaweza kuongea na Chama, mwisho wa siku aweza kujiunga na klabu husika. Lakini hapa eneo ambalo linaloangaliwa ni maslahi zaidi, si kingine. Kama Simba akiweza kufikia matakwa ambayo anahitaji Chama, kuna uwezekano Chama tukaweza kumuona akisafiri kuelekea Uturuki, ama akiweza kusubiria timu dai kirejea, afu na pia anajiunga.